Karibu. Mimi naitwa Mwalimu Wailes Maliki, na kama unahitaji video kama hizi nipigie simu 07 59 170 823. Kama unahitaji kusoma chemistry kwa WhatsApp, basi tumaSMSniunge kwenda namba hiyo hiyo, kwa maana 07 59 170 823. Karibu. Katika video ya leo tunazungumzia ishu nzima inayoitwa theories of matter. Nini maana theories of matter? Lakini kama hatujazungumzia kuhusiana na theories of matter, kuna kitu tujikumbushe kuhusiana na kipindi kilichopita. Kuhusiana na kipindi kilichopita tuweze kureview kidogo. Kwenye kipindi kilichopita tulizungumza kuhusiana na matter. Tulizungumza kuhusiana na matter na tukasema nini maana ya matter. Tukasema kwamba matter definition, kwamba matter is anything that has got mass and can occupy space. Lakini pia tuka classify matter. Kwenye kuclassify matter, kwa maana classification of matter, tulisema kwamba kwenye classification of matter kuna vigezo viwili tunavyovitumia. Kigezo cha kwanza ni kile tunachoitwa physical state. Kwenye physical state tukaona kwamba tuna classify matter namba moja kama solid. Mfano wa solid, stone na kadhalika. Namba mbili, tuna classify matter kama liquid. Mfano wa tatu, tuna classify matter kama gas. Kwa hizo ni classification of matter basing on physical, lakini pia tunaweza tuka classify matter based on chemical state. On chemical state ambayo ni namba mbili hapa. Matter can be classified as kama ifuatavyo. Namba moja, matter can be classified as element. Matter can be classified as namba mbili, compound, and the matter mwishoni can be classified as a mixture. Hiyo ndiyo classification of matter based on chemical state hapa yani.